Assalamu alaikum, karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo la elimu ya watu wazima. Basi kwenye elimu ya watu wazima leo tutajifunza maneno ya unyenyekevu. Maneno ya unyenyekevu ambayo yanaambatana na adabu. Kwa hivyo tutajifunza maneno ambayo unapaswa wewe kuyatumia ili uonekane ni kama mtu ambaye una unyenyekevu, mtu ambaye una heshima, mtu ambaye una adabu. Basi tukianza na neno la kwanza, tuna neno abe. Abe ni neno la unyenyekevu ambalo hutumika na wanawake kuitikia wanapoitwa. Hutumika na wanawake kuitikia wanapoitwa. Kama wewe ni mwanamke na wakati ambapo umeitwa, basi ni vyema uweze kuitika kwa kusema abe. Utakuwa umeweza kuonyesha kwamba wewe ni mtu mnyenyekevu, wewe ni mtu wa heshima, wewe ni mtu wa adabu. Kisha neno letu la pili tunapata neno be, ama ukipenda beka, na ni sawa na naam. Tuna be, beka ama naam. Haya ni maneno ya kuitika kwa heshima. Maneno ya kuitika kwa heshima. Mtu yoyote, ukiwa mwanamke, uwe mwanamume ama mtoto, weza itika kwa kusema be, beka ama naam. Utakuwa umeweza kuonyesha unyenyekevu wako kwamba wewe ni mtu wa kunyenyekea. Kisha tupate neno letu la tatu, tuna neno pole. Tuna neno pole. Natumai kwa mara nyingi tumeweza kutumia neno pole. Wakati ambapo tunasema pole ni wakati upi? Basi pole ni neno la kumwonea mtu huruma au kumsikitikia kutokana na hali mbaya. Hali mbaya yaweza kuwa kwa mfano ugonjwa, ama mtu yule kapata ajali, ama mtu yule kaumia na kadhalika. Kwa hivyo unapotumia neno pole utakuwa umeweza kutumia neno la unyenyekevu. Neno la kumwonea mtu huruma au kumsikitikia kutokana na hali mbaya. Kumbuka hali mbaya inaweza kuwa ugonjwa ama maradhi ukipenda, ama ajali fulani, ama mtu ameumia. Kisha tuna neno letu la nne ambalo ni pembeni. Pembeni ama ukipenda msalani. Pembeni ama msalani. Pembeni ama msalani ni pahali pa kuendea haja, pahali pa kwenda kujisaidia. Kwa hivyo ni vyema ama ni neno la heshima ama ni la adabu ama unyenyekevu ukisema ama ukitumia neno pembeni ama msalani. Pahali pa kuendea haja ama ukipenda kujisaidia. Tutasema kwa lugha ya unyenyekevu, tutasema pembeni ama msalani, pahali pa kuendea haja ama pahali pa kujisaidia.
Kisha tuna neno lingine ambalo ninasikitika. Ninasikitika. Neno hili ni neno la kuonyesha unyenyekevu. Ninasikitika. Je, neno hili utalitumia wakati upi? Ninasikitika, neno la kuonyesha hisia za huruma au kuionea hali mtu huruma. Kwa hivyo tutasema neno la kuonyesha hisia za huruma. Neno la kuonyesha hisia za huruma. Kisha tupate neno linalofuata ambalo simile. Tuna neno simile. Simile ni neno la adabu la kuomba kupishwa njia. Neno la adabu la kuomba ni neno la adabu ama neno la unyenyekevu. Neno hili simile, unapotumia neno hili linaonyesha kwamba wewe umekuwa mtu wa adabu. Kwa hivyo neno la adabu la kuomba kupishwa njia, utasema simile. Kwani unaposema simile, mtu ambaye anaifahamu lugha ya Kiswahili atafahamu kwamba umetumia neno lile ili uweze kupishwa njia. Kisha tuna neno ambalo tumeweza kulizoea, tafadhali. Tafadhali vilevile ni neno la heshima, unyenyekevu na adabu. Tafadhali ni neno la heshima, neno la adabu, neno la unyenyekevu la kumwomba mtu afanye jambo kwa niaba yako. Neno la heshima la kumwomba mtu afanye, mtu yule afanye nini jambo kwa niaba yako. Kisha neno letu lingine ambalo tutaweza kujifunza pale ni neno ambalo tumelizoea, shikamoo. Shikamoo, neno la adabu, unyenyekevu na vile vile la heshima. Neno hili huwa ni salamu, salamu ya heshima itolewayo kwa mtu aliyekuzidi umri. Salamu ya heshima itolewayo kwa mtu aliyekuzidi umri. Kwa mfano, tunaweza sema ni salamu ya mdogo kwa mkubwa. Basi kufikia pale natumai tutakuwa tumeweza kufahamu maneno haya ya unyenyekevu, na vile vile natumai kwamba tutaweza kutumia maneno haya kwenye mazungumzo yetu ili tuwe watu ambao wana unyenyekevu. Basi baada ya hapa, nami ningependa tuweze kulifanya zoezi letu la leo ambalo haliko mbali na somo ambalo tumelisoma ambalo ni maneno ya unyenyekevu. Zoezi lako la leo, utatambua maneno haya ya heshima na unyenyekevu. Tambua maneno haya ambayo ni ya heshima na unyenyekevu. Tambua maneno haya ambayo ni ya heshima na unyenyekevu. Neno la kwanza kuna kujifungua.
Tambua neno kujifungua. Kujifungua ni neno lipi? Kisha asante. Asante, neno ambalo tumelizoea. Neno hilo ni lipi lenye unyenyekevu? Kisha tuna samahani. Tambua neno samahani. Na neno lingine tunalo ashakum. Ashakum. Utafanya utafiti wako ili uweze kutambua maneno haya. Neno la kwanza ni kujifungua, la pili ni asante, la tatu samahani na la nne ashakum. Basi baada ya wewe kutambua maneno haya, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza maneno ya unyenyekevu. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.